Watanzania 544 waliokuwa wanashikiliwa katika kambi ya Kivava mkoani Mtwara baada ya kukimbia vurugu nchini Msumbiji hii leo wameruhusiwa kurejea makwao baada ya taratibu za uhakiki kukamilika. Kabla ya kuruhusiwa, Watanzania hao wamekutana na mkuu wa mkoa wa Mtwara kama anavyotuhabarisha Mohamed Mwaya.
Kati ya hao Watanzania ni 544 na wana Msumbiji ni idadi yao 92.
Kuondoka kwa idadi hiyo ya Watanzania 544 kumefanya idadi ya raia wa Msumbiji 92 kubakia kambini hapo wakisubiri taratibu za kiserikali baina ya nchi hizo mbili zikiendelea.
Twende kuihubiri amani. Na katika huduma zote mlizozipata hapa hazikumbagua mtu kulingana na dini yake, hazikumbagua mtu kulingana na eneo analotokea. Ndio maana hata wenzetu wa Msumbiji nao tumewapokea, tumewapa huduma zile sawa sawa na huduma mlizozipokea nyie. Kwa hiyo muendelee kuwa mabalozi wazuri wa amani na utulivu, lakini muendelee kuwa raia wema wa kuvisaidia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa ni nchi ya amani.
Watanzania hao ambao wakiishi nchini Msumbiji hapa wanaeleza namna gani serikali yao ilivyopokea.
Tumefika hapa tena tunashukuru kwa kutupokea, hasa tunajua kwamba serikali ya Tanzania inatujali wapiga kura.
Hiyo tukakimbia, tukaacha vyetu, tukaacha mali zetu zote tumeacha huko, tukakimbia tukaja huko.
Mpaka sasa ni raia 92 wa nchi ya Msumbiji wanatarajia kubakia katika kambi hiyo ambapo wakisubiri utaratibu wa kiserikali baina ya nchi hizo mbili zikiendelea. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.